Ambao ulikuwa umetoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo huu ndio wakati ili muweze kubarikiwa. Pigeni magoti. Baba wetu, mfalme wetu, tumekuja mbele ya macho yako, tunainamisha nyuso zetu mbele yako, e Mungu wetu. Magoti yetu Baba Mtakatifu tunaifuta tukiwa mbele ya macho yako. Baba, tunahitaji baraka zako, tunahitaji Baba Mtakatifu uongozi wako. Ndio watu wako e Mfalme wameingia ndani ya mifuko yao na wakaweza kutoa fedha ili waweze kurembesha nyumba yako, waweke nyumba yako kama nyumba zao. Mungu wetu, wakarembesha. Mungu, tazama roho zao. Mungu, tazama maisha yao, tazama watoto wao Mungu wetu, tazama Baba Mtakatifu wazee wao, hata wake zao Baba Mtakatifu, tazama ili uweze kuwabariki. Tumekuita tukijua ya kwamba Mungu wetu utatujibu kupitia jina lako Mfalme, utajibu majibu yetu Baba Mtakatifu, ili utubariki e Mfalme. Ubariki watu hawa Baba Mtakatifu wa eka 10 e Mungu wetu, uonekanie Baba Mtakatifu, kunyesha mvua ambayo ni mvua ya baraka, ili uweze kuwabariki. Bariki mashamba yao Mfalme, bariki biashara Mfalme, bariki wale ambao wameajiriwa Mfalme, chochote wafanyapo e Mungu wetu, ili waweze kitu ya kula na kunywa, e Mungu wetu uibariki kupitia jina lako Mungu wetu. Angalia Baba Mtakatifu, wanajitoa kupitia jina lako Mungu wetu, nawe ujitoe kulingana na mapenzi yako. Uwabariki, uwabariki, uwabariki na ifurike baraka zao kupitia jina lako Mfalme. Asante Mungu, ni kwa sababu Mungu wetu mwema. Asante kwa sababu umewabariki kupitia jina lako Mungu wetu. Tumeshukuru jina lako, watafanya makuu hata kuliko haya Baba Mtakatifu. Ukiendelea kubariki mifuko yao, ukiendelea kubariki biashara zao, ukibariki watoto wa Baba Mtakatifu, wameweka wewe kama wakili Baba Mtakatifu, ambaye Baba Mtakatifu unaweza izungumza juu ya maisha yao Baba Mtakatifu, juu ya mwovu ambaye analeta shida, yeye tumemkemea katika jina la Yesu. Hana nafasi katikati ya watu wako, bali uwabariki Mungu wetu kupitia jina lako Mfalme, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.